Ungana na Aaron D. Ilan na D-Ibada ya DFM. Kumbukumbu zenye kumbukizi sahihi, zenye uhalisia wa vyanzo vya usahihi wa imani, imani unayoiamini, Biblia kama mwongozo. Unasemaje kuhusu hilo? Unaamini nini? Hili pia ni sahihi unadhani? Anyway.
Mungu akaniambia ya kwamba nenda kawapelekee wanangu keki. Keki ya madhabahuni hiyo inaitwa The Miracle Cake.
Tumpeleke Yesu kwa watu. Hakuna jina lingine walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo ila jina la Yesu.
Makanisani mna vitu ambavyo shetani huwa anavifanya. Kwanza, watu wengi wakija makanisani, shetani anawagawa, anaachilia pepo ya kuwagawa watu.
Unajimu, tusiwapelekee watu chumvi, mafuta, vitambaa.
Flashback inakurudisha nyuma zaidi kukumbuka ukweli halisi wa mambo. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Flashback ya DFM kila siku ya Jumatano kuanzia saa 11 kamili jioni. Flashback na Aaron D. Ilan.
I have come to sing this song out in praise.
Leo katika Flashback niko na mtumishi wa Mungu John Saidi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante. Naam, mpenzi msikilizaji, mimi naitwa John Saidi, hilo ni jina langu. Umezoeleka John Saidi, ukisikia Saidi ujue kuna neema ilinitembelea hapo. Lakini kwa document ni John Hija Mutuka. Lakini ukimalizia yote ndio John Hija Saidi Mutuka. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimepewa neema ya kumtumikia Mungu kama Mkristo. Namtumikia Mungu kama Mkristo, na katika kumtumikia huko nimepewa neema zaidi, sio tu kuwa mtu wa Mungu, bali nimekuwa mtoto wa Mungu au mwana wa Mungu kwa sababu Bwana ameniokoa. Huduma yangu ni ya kitume na niko mahali hapa Mbezi, Mbezi Msakuzi, ni Mbezi mwisho, Mbezi ya Kimara, Mbezi Msakuzi. Huduma inaitwa Gospel Manifestation Temple Kingdom Embassy, yani hekalu la udhihirisho wa Injili. Injili mahali inahubiriwa, inadhihirika, tukipeperusha kabisa bendera ya mbinguni kama mabalozi wa mbinguni.
Asante mtumishi wa Mungu, tunayo furaha kuwa pamoja na wewe kwenye kipindi chetu cha D-Ibada kwenye Flashback hapa DFM Radio. Leo tutaangalia kwa kina kuhusiana na wito katika utumishi, lakini labda kwa kuanza tupate kujua wito ni nini.
Unapozungumza neno wito, unazungumza uteule maalumu ambao anapatiwa mtu na Mungu kwa ajili ya kusudi lililoko ndani ya Mungu mwenyewe. Huu ni uteule maalumu anapatiwa mtu na Mungu. Ni kama vile unavyosikia waziri ameteuliwa na rais. Kwa hiyo rais anapokuwa anafanya ule uteuzi wa waziri, yule waziri anakuwa na wito ndani ya ule waziri wake alioitiwa na rais. Rais anamuita, anamuapisha ili akashughulike na wanawake na watoto, ili akashughulike na kitu fulani. Kwa hiyo unapozungumzia wito, si swala la mtu binafsi kujiteua au kujichagua. Wito si kipaji ulichozaliwa nacho. Wito sio profession ulioenda kuisomea. Wito ni chaguzi ya Mungu anapokutaka wewe umtumikie katika eneo fulani.
Kama mtu hajaitwa na Mungu, anaweza kumtumikia Mungu au mpaka usikie Mungu amekuita ndipo uanze utumishi?
Hapo sasa labda nifafanue kitu kimoja. Wito tunaweza kuugawa wito sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ya wito ni katika huduma kuu tano ambazo hizi hazitoki kwa mtu yoyote, zinatoka kwa Mungu. Sehemu ya pili ya wito ni huduma za masaidiano ambazo hizi unaweza ukateuliwa na askofu wako, mchungaji wako, ukaitwa utumike pamoja naye. Na nikitaka kukusaidia vizuri au kusaidia wasikilizaji wetu na watazamaji vizuri, utaona Musa alipokufa kwenye Joshua sura ya kwanza, Musa alipokufa, Mungu alianza kuongea na Joshua, na maneno yalikuwa yanasema hivi: Bwana Mungu akamwambia Joshua akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Lakini wakati anaenda kuongea kusema Musa mtumishi wangu, alimrifaa vipi Joshua? Biblia inasema akaongea na Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa. Tunaweza tukasoma.
Msikilizaji wangu, tutasoma andiko hilo, linapatikana katika kitabu cha Joshua sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa pili. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
Musa alipokufa, Mungu akaongea na Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa kumwambia, Musa mtumishi wangu amekufa. Sasa wewe ndio utakayewachukua watu hawa ili uweze kuwavusha na kuwafikisha nilipowaandalia. Kwa hiyo utaona pale Musa alikuwa anatembea na Joshua kama Paulo alivyokuwa anaenda na Timotheo. Na Joshua watu walikuwa wanamuita mtumishi wa Mungu, lakini kihalisi Joshua alikuwa mtumishi wa Musa. Kwa hiyo Joshua alikuwa na wito. Musa anakaa siku 40 mlimani, Joshua anakaa pale pembeni anamngoja, na yeye anaweza kwenda zile 40, lakini 40 zake zote hizi pamoja anasema Jehova Mungu wa Ibrahimu, Mungu ya Isaka, Mungu wa Yakobo nisikie. Lakini alikuwa anapata wito wake kupitia Musa. Kwa hiyo ile ni huduma ya masaidiano mpaka pale sasa Mungu anapokuqualify kwamba sasa wewe njoo unitumikie Mungu baba yako kakupasisha.
Ni kwa namna ipi ambayo mtumishi anaweza kumuita mtu mwingine na kumfanya kuwa mtumishi chini yake ama kumteua kufanya huduma chini yake?
Ukiangalia kwa mfano statement ya Mtume Paulo, anasema hivi, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ina maana anamaanisha huduma yake ilipofikia, japokuwa sawa alikuwa anaenda kwenye baraza la maaskofu kule Yerusalemu na nini, lakini huduma yake ilipofikia, yani anaongea na Yesu, anapokea direct information, maagizo na kazi kutoka kwa Yesu, na yeye anamfuata Yesu. Kwa hiyo wale ambao anawafundisha anawaambia wamfuate yeye kama yeye anavyomfuata Kristo.
Hivi inawezekanaje mtu akawa mtumishi wa mtu? Hebu fafanua hapa.
Hakuna mtumishi ambaye hawezi kuinuliwa na mtu. Mungu anapotaka kufanya kitu lazima kuwe kuna mtu anamweka pale. Kuna wahubiri wengine wanasema kwamba nani baba yake wa kiroho Paulo, au nani baba yake wa kiroho Musa, au nani. Hakuna mtu, yani ukishakuwa chini ya dunia hii, hata wito wa Mungu anaokuitia lazima kuna mahali fulani atakupitisha, kwa sababu lazima utangazwe, lazima uwe announced. Declaration lazima lifanyike kwa namna yoyote. Ukiangalia kwa mfano Musa yeye mpaka anaitwa na Mungu alijifunza nini? Maana Musa hajawahi kujifunza Mungu wa Waebrania, alikuwa anajifunza kwa Farao. Alijuaje mambo ya Mungu wa Waebrania? Kule ukweni alikoenda kwa Yethro. Yethro alikuwa ni kuhani, na yule kuhani alikuwa anayafahamu mambo ya kimungu. Kwa hiyo unaona kwamba kuna watu hawajatajwa sana kibiblia, lakini walikuwa na kazi yao. Yethro ndio hata yeye alikuja akamwambia Musa, hii counseling unayofanya asubuhi hadi jioni utakufa. Weka watu ambao watauchukua mzigo pamoja na wewe. Na Mungu akamwambia fanya kama ulivyoambiwa. Na Musa alipoteua wazee 70, Musa akawawekea mkono. Wakati Musa anawawekea mkono, Biblia inasema Mungu akashuka akatwaa sehemu ya roho ya Musa akawawekea wale wazee. Kwa hiyo Musa alikuwa na kansela wake, alikuwa na mentor wake ambaye ni Yethro. Ukija hata kwa nani? Kwa Yesu mwenyewe. Yesu alimkatalia kabisa Yohana, alimwambia Yohana, umepata kuijua siri kwamba mimi ndio Masihi kuliko watu wote wa Yerusalemu, lakini ni lazima unibatize. Ni lazima unibatize. Na unajua nguvu ya ubatizo, nguvu ya ubatizo ndio unazaa. Kwenye ubatizo ndio kuna nguvu kubwa ya nani? Ni mtoto wako. Ukiangalia katika ile Wakorinto wa kwanza sura ya 10, Biblia inasema kwamba ndugu zangu, sipendi mkose kujua habari zilizowapata baba zetu, mambo ya vipawa na mambo ya rohoni. Sitaki mkose kujua kwamba Mungu aliwapitisha wote chini ya wingu, akawapitisha wote katikati ya bahari, akawabatiza wawe wa Musa. Kwa hiyo unapobatizwa, japokuwa Mungu ndo amekuokoa, lakini unakuwa chini ya yule aliyekubatiza. Wakabatizwa wawe wa Musa.
Ndio maana ulipotokea mgogoro watu walikuwa wanagombana, mmoja asema mimi wa Paulo, mimi wa Apolo. Paulo akasema hakuna cha wa Paulo wala wa Apolo. Alafu akamalizia statement akasema nashukuru Mungu sikubatiza mtu kwenu. Ina maana angebatiza mtu tu, yule mtu angekuwa wa Paulo. Kwa hiyo Yesu mwenyewe baba yake wa kiroho aliyemwannounce ni Yohana Mbatizaji, kwa sababu yeye ndo amembatiza.
Na labda tunaposema baba wa kiroho, inawezekanaje mtu akazaliwa kiroho lakini anayemzaa ni mtu mwenye mwili wa kawaida?
Mtu anapookoka, stage ya kwanza anapoongozwa sala ya toba, anakuwa ameokoka roho yake. Lakini namna ya kumuozesha yule mtu sasa kuzikwa, kwa sababu ubatizo ni kufa pamoja na Kristo, kuzikwa na kufufuka. Kwa hiyo yule unayembatiza, maana yake, ndio maana ubatizo wa maji mengi unamzamisha, unamzika. Ukimzika akiibuka, sio yule tena yeye, yani kama ni muhindi, sio ile mbegu iliyopandwa, ni nyingine. Ndio maana pana nguvu sana kwenye ubatizo. Musa na Joshua na pamoja na Timotheo na Paulo. Timotheo kwao walikuwa wana imani, na Paulo anakiri kabisa, anasema kwamba uitunze vyema ile karama ulionayo na ile imani ulioirithi kwa bibi yako. Kwa hiyo kwao ilikuwepo, lakini anasema na kwa kuwekewa mikono na mimi. Kwa hiyo lazima awepo mtu ambaye hata Elisha unakumbuka Elia alikuwa na wanafunzi wengi tu, lakini hakuna mwanafunzi aliyepokea roho ya Elia isipokuwa Elisha. Na angalia uzito, wakati Elisha anapokea kuna statement aliitoa. Wakati Elia ananyakuliwa kwa mara ya kwanza, Elisha alilia maneno haya, baba yangu, baba yangu. Ile statement aliyoitoa ndio ikafanya urithi, ndio ikafanya ule wito wa Elia uende kwa mtoto, kwa sababu Elia anaondoka. Ndio ilikuwa impartation, lakini alimtambua kama baba.
Labda kwa kizazi tulichonacho tuna watumishi wenye mfano wa kama Timotheo kwa Paulo ama Joshua kwa Musa, jinsi ambavyo walinyenyekea, au kuna tatizo?
Kuna mahali pana shida kutokana na eneo husika, kwa sababu kuna nchi ambazo hii roho ya ubaba wanaielewa vizuri sana, na wale wanaoteuliwa na baba yao wanakuwa very submissive, very submissive. Lakini kuna nchi zingine kumekuwa na uzao wa kuasi. Kumekuwa na uzao wa kuasi. Kwa mfano ukiangalia nchi yetu ya Tanzania, watu wengi wanaokuwa chini ya baba zao wa kiroho huwa wanageuka waasi. Na utaniuliza swali, najua kwa nini. Mfano wake mzuri ni kwamba huduma zilipokuja, wale mababa walioanza kutuletea mambo ya wokovu, Pentecoste, Assemblies nini, kuzaliwa kwa makanisa mengine chini yao kulikuwa kunahusisha migogoro kadhaa. Kwa hiyo kama kulikuwa kunahusisha migogoro kadhaa, na Biblia imeshasema unachopanda utavuna. Kwa hiyo kama wewe uliteuliwa na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu alikupa wito ufanye naye kazi, baada ya muda ukamuona huyu bwana ananichelewesha, ukatoka tena ukamega kanisa ukaenda ukafanya vya kwako. Jiandae tu kwamba na wewe itakuja itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ile submission halisi inakuwa inapotea kwa sababu baba alianza vibaya, hakutengeneza. Unajua tofauti na kanisa la Yerusalemu. Kanisa la Yerusalemu lilitawanyika, lakini halikutawanyika kwa migogoro ya ndani, lilitawanyika kwa upanga, migogoro ya nje. Na Yesu aliruhusu ili injili iende kila mahali, maana walishaanza kusema alikuja kwa Wayahudi, hii ni ya kwetu, hii ni ya kwetu. Kwa hiyo aliruhusu ule upanga ili watawanyike huku na kule na kule. Lakini tofauti na sisi kwamba inakuwa ni migogoro ya ndani. Anaweza kawa ni mtoto tu anakaa ameombea mtu amepona, watu wakianza kumsifia sasa, na wanakuja umo umo wale wasifiaji waliotumwa na shetani. Yani wewe kwanza ukihubiri na kuelewa kuliko hata askofu. Wewe ukihubiri na kuelewa kuliko mchungaji kiongozi. Yani wewe ukianza huduma, mimi ni pale niko tunakusubiri tu. Siku ukianza tu niko na wewe. Kwa hiyo sasa yule msaidizi naye anakuta kwamba anajengwa na kiburi, anapoteza ile submissive. Kwa sababu shetani kukumaliza kuna njia mbili, kukubana sana au kukupa uhuru sana. Sasa moja ya sifa ni inaitwa njia ya kukupa uhuru. Unaposifiwa, unapotukuzwa, ile ni njia ya kukupa uhuru. Unapewa uwanja mkubwa ambao unakimbia, hufiki mwisho. Unasema labda sio huku, nikimbilie huku. Kuna uhuru unapewa, mwisho unachoka katikati. Lakini kuna ile unabanwa, ukienda huku ukuta, ukienda huku ukuta. Kwa hiyo tatizo la wababa kujiachia sana kwa wale waliowateua chini yao au wale walioteuliwa kutokuwa na unyenyekevu mkubwa juu ya wababa limeanza kwa Kugawanyika kwa kanisa kwa mgogoro wa ndani na sio kwa udhia za nje.